Vipi mwenzetu? Unaumwa?
Hapana, ila nahisi uchovu, utafikiri nifanya kazi nzito.
Au wamekuchukua usiku wakaenda kukulimisha, ukawasaidia kulima na kupalilia huko?
Inawezekana. Maana sio kwa uchovu huu.
Aya, sawa bwana. Mimi njaa inaniuma. Naomba nenda kanitafutie vitafunwa.
Mapema yote hii.
Tumegawana maumivu. Wewe leo una maumivu, mimi nimeamka na njaa. Kuna shida?
Aya, vitafunwa gani?
Nataka bagia. Ukikosa basi mihogo. Wewe Zakia, hebu ngoja. Yaani unaenda hivyo kufuata vitafunwa?
Hata sio shida zangu. Wewe atakayenichunguza shauri yake.
Zakia, umo ndani hivi una kitu wewe? Wewe. Pesa hiyo hapo kwenye pochi. Zakia.
Ah, bana wewe.
Mambo yanabadilika sana. Unajua tu nikuwa hivi.
Nimekuwaje?
Umekuwa mzembe sana. Ile enzi zako kipindi kile mtu alikuwa akipita shwa ameisha. Ila sasa hivi naona kweli shetani ameanza kuwa malaika.
Ah, unanionea sana bwana. Hizo ndio tabia zako. Unakumbuka ile mtihani Mlimoso?
Yupi? Unazungumzia yupi? Doli, Lili, Olivia, Matilda au Delila? Jamaa wewe. Kicheche ni kicheche tu. Majitoo fahamu eh? Ila waraka. Doris alikuwa anakupenda sana. Ukesha kumlamba tu. Yaliniuma sana hiyo.
Ah we. Hunishindi mimi kwa Imelda. Wewe bora kwa unajipiga tu kipindi kile mnasoma Ilula. Imelda alikuwa na kitako fulani hivi na mguu fulani hivi amazing umejaa. Wewe bora ukaona uduguo huna, ukaamua kumsaliti rafiki yako.
Ah, sio kweli. Sio kweli. Kaka. Nyame, yule mtoto sikupiga hata mara hii. Yaani japokuwa kuna muda nilikuwa napata nafasi ya kusoma naye mpaka saa 8 za usiku. Lakini naamini kaka sikupiga. Alafu kwa kipindi kile Glory nilikuwa nasoma naye darasa hili, darasa moja. Kwa hiyo yani nafasi ndio nilikuwa napata naye Imelda. Nafasi ya kusoma ilikuwa kama ya kuiba tu.
Mwanangu mimi sio mwongo. Mwanangu mimi Doris nimepiga sana mwanangu. Wewe mzee, kitu kinajua mwanangu. Ah, sio kizembe mwanangu. Yaani humu tu. Ah, we humu tu. Ah! Acha mzee. Eh.
Kwa kweli kuna wakati najuta sana. Sijui kwa nini sikumgonga Imelda. Huko aliko hata sijui anafikiriaje. Unajua kaka, au mademu ukiwa naye alafu usimgonge anakudharau sana.
Sema nini? Yalopita si ndwele. Huenda kulikuwa na makusudi.
Hakika. Lakini kuna jambo muhimu sana natamani ulijua.
Naam kaka.
Glory anakupenda sana na ninaamini ni mwanamke sahihi kwako. Haijalishi kwamba alikusaliti au la, ila bado anastahili msamaha wako. Kosa ukosa mtu kaka, na kosa usamehe wa mtu.
Si unajua wendo wangu mwanga kwenye giza mama, maneno ya kuambiwa usiyasikilize, ule upendo wangu uko pale pale, maneno ya kuambiwa usiyasikilize, ule upendo wangu uko pale pale.
Wanafiki wanasema na wapanga kama pea, yote siyo kweli mami, wana kongopea, hawapendi kutuona tukiwa kama pea, ndo maana maneno mengi wazushi wanaongea. Mami, ndani ya mapenzi kuna serikali, vipi tutasonga kama hutokubali kulinda hii serikali? Weni pumziko langu sikufanye kama daraja, basi ngoja tujenge maisha. Mi najua wapo makunguru wanaofurahia hivi vita vya panzi, hawana lolote, wamejawa na ushenzi.
Mbona mimi wanijua, fanya uzinifu, matusi na sifa mbaya, ndo maana naumia penzi letu likipwaya. Haya, mimi wako dali, tumetoka mbali, usinitupe mbali tafadhali.
Mwambie na Jasmine na yeye makini.
Haina shida kaka, imeisha hiyo. Shukrani sana.
Kawaida. Rafiki kumsaidia rafiki wake ni wajibu.
Basi poa kaka, mimi ngoja niwahi basi. Nikakamilishe na mchongo.
Afu nilitaka kusahau. Chukua na hiyo. Hakikisha kabla hujaongea nao unang'ata unaweka chini ya ulimi.
Ah, wewe jamaa bwana. Poa basi mimi ngoja niwahi kaka.
Freshi. Pamoja mzee, tutasomana.
Sema nini? Ule mchongo mida basi nitakuja.
Freshi.
Poa poa.
Kimbia wewe. Sawa.
Kila nikiangalia sioni sababu ya nyinyi kuvunja urafiki wenu. Au kuna kitu ambacho mimi na Tony hatufahamu?
Hapana. Ni hiyo tu. Hakuna nyingine.
Munira, wewe ni mmoja kati ya wanawake wenye utulivu wa fikra, na wewe ni mmoja kati ya wanawake wenye uwezo wa akili wa kuchambua mambo. Sitaki kuamini hili swala la wateja ndo limewafanya kuwagombanisha. Hebu acheni utoto.
Ajabu mpenzi wangu. Sasa mbona unanilaumu na kunituhumu kama hivyo jamani?
Sijapenda. Sisi nje ya urafiki wetu ni ndugu, na tuna maagano mengi sana tumeagana tokea hapo zamani. Haiwezekani kuwa hivyo. Umesahau nini kwangu?
Tony, usinihukumu bila kunipa nafasi ya kuongea naye kwa kina.
Ehe.
Unajua Zakia ni mtu anayekupenda sana, na mimi sikujua hili toka zamani. Nilimfanya kuwa rafiki yangu, kumbe ndo adui mkubwa sana kwangu. Sasa ameamua kunipaka ubaya kwako kupitia urafiki wetu, akiamini kuwa itakuwa wewe rahisi sana kumwamini. Ila ukweli upo hivi, kila alichokiongea hakina ukweli kabisa.
Sawa. Lakini kwa sasa sihitaji mahusiano na wewe tena.
Wewe ndo faraja yangu kwenye huu mgongo wa dunia. Usinifanyie hivyo, naomba nafasi nyingine.
Ili uweze kuniwakilisha sio?
Toka nyumbani kwangu, usinitafutie ubaya.
Ila natakiwa kufikiri kabla ya kufanya. Inawezekana njia unaotumia kunitoa mimi ikawa sio sahihi, kesho ukaja kugundua ukweli ukakuumiza, na mimi sitaki iwe hivyo.
Ukihitaji roho yangu, wala usitumie nguvu kubwa sana. Unaona mwili wangu wala hujui chale ya mganga, ni chapo tu.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri.
Ooh, hey, hey, Mola, tusaidie. Kila siku shida shida haziishi mpaka siku ya mwisho. E Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Natamani uhame nyumba uende ukaishi polini, maana kila unakopita unadaiwa madeni. Najiuliza Mungu wai, mbona umeniumba na dunia hainifai? Hutamani uhai, kila unachogusa unahisi hakifai. Usiku haulali, unakesha kama popo. Natamani usingizi, kichwa kimejaa mawazo. Ushasali sana, ushahama makanisa, ukazani dini fulani ukisali utapata pesa, lakini shida bado nazo zimejaa lumbesa. Unatamani upigwe jeki mbele kidogo usogee, upo njia pando, jui wapi uelekee. Marafiki wapo, ndugu zako wapo, lakini cha ajabu kila mmoja yuko bize. Wenzako wanavaa, wanakula na kusaza, wewe peke yako ndo unazidi kupoteza. Kuna muda unawaza Mola kuchukue, lakini una familia nyuma inakutegemea. Unajikuta unalia, umeshindwa kuvumilia. Dunia tambara bovu, stuko sharifaa. Tatizo na shida unazopitia ni masomo tu ya hii dunia. Usikae ukasubiriwa kukusaidia. Binadamu hawana wema, haki ya Mungu nakwambia.
Kila siku shida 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 haziishi mpaka siku ya mwisho. E Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Yeah. Naamka asubuhi kumekucha ni mapema, chola njia ya msalaba, labda nitapata neema. Tazama kushoto, tizama kulia, kiza kimetanda, sioni pa kuelekea. Najipapasa mfukoni, najikuta sina fedha. Tizama pembeni, madada anajiuza, wengine hawapendi, shida imewabidi, wengine ndo wale wamezongwa na makundi. Tizama mtaani, watoto wadogo wana mimba, shida zimefanya maisha yao yameyumba. Nyumbani una dada, wote wana watoto na wajui baba zao, wanategemea wendo tegemeo lao. Umepewa majukumu nyumbani, wendo mlezi, wakati maisha bado we mwenyewe tegemezi. Huna elimu wala ujuzi, wapi upate kazi? Ushasali sala zote, neema hazishuki, magonjwa kibao mwilini hayakauki. Ukitizama mbele uoni nuru, naona kiza. Ulikuwa na mke tayari kakukimbia, shida zimefanya kashindwa kuvumilia. Umejitosa kwenye maji na hujui kuogelea. Kina ni kile.
Karibuni chakula. Mwone chakula changu kilivyokuwa kitamu.
Jamani. Pishi bovu hili jamani. Yaani kila kitu kimezidi. Alafu baadaye unataka uje kuwa mke wa mtu. Kweli?
Yaani hapo ndo kaweka ufundi wake wote jikoni. Kuna kazi. Mwanamke huyu.
Ndugu zangu, kitu cha kwanza kwa mume ni mapishi. Japo wengi wanadhani yaani kwa mume ni pishi la kitandani tu. Oya, hapo kwenye msosi wa kawaida hapo ndio pana umuhimu sana. Maana wanaweza wakaja ndugu, jamaa na marafiki, alafu kati ya aibu.
Tupe darasa kinaseka juu ya yote. Maana tunapenda tamu kuliko maandalizi.
Jamani, afu mjue mimi sipendi. Kila dakika tu mnanisema mimi, kwani mimi ndo wa kwanza kukosea?
Sio wa kwanza wewe. Yaani sio mara yako ya kwanza, imekuwa ni kawaida kabisa wewe kupika hivi. Na tusipokusemea hapa, tukakusemea wapi? Hii itakuja kukupa shida baadaye mbeleni.
Kwanza mimi mpenzi wangu hataki kabisa niwe nafanya kazi za nyumbani. Atakuwa ananiandalia mfanyakazi, atafanya kazi.
Hey, makubwa. Hapo panahitaji umakini sana mdogo wangu. Maana walaji wengi wa siku hizi wanapenda kula chakula na mpishi. Mdogo wangu, unaweza ukawa sio mpishi mzuri sana, ila mfanyakazi akawa mpishi mzuri kweli kweli, na akapika vyema, yani ipasavyo. Kaa ukijua hiyo itakuja kula kwako. Sio unalia.
Basi kuleni.
Unasusa.
Anakuumiza so wa mbali ni ndugu, unatoa mapenzi moyo moja, ukivumilia tu vioja, ila usaliti.
Maneno ya kuambiwa usiyasikilize, ule upendo wangu uko pale pale. Maneno ya kuambiwa
Kweli mami wanakongopea, hawapendi kutuona tukiwa kama pea, ndo maana maneno mengi wazushi wanaongea. Mami.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.